Mtazamaji, karibu Goti TV Online kwa habari za kisiasa, michezo na burudani. Mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video iko hakika zaidi kwa kupata taarifa zetu kila siku. Rwanda yatakiwa kuondoa vikosi vyake Kongo. Jumuiya ya kimataifa imeitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusitisha uungaji mkono wake kwa waasi wa M23 wanaosema kwamba wanalenga kusonga mbele hadi mji mkuu wa Kinshasa. Shinikizo linaloongezeka kwa utawala mjini Kigali wakati wa waasi wa M23 inaonekana wanasonga mbele kuelekea mji mwingine wa mashariki mwa Kongo wa Bukavu. Mapigano yameendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wakielekea katika mji wa Bukavu baada ya kuchukua udhibiti kamili wa Goma. Licha ya mapigano kupungua huko Goma, hali ya kibinadamu inaarifiwa kuwa mbaya. Uhaba wa chakula na bidhaa muhimu, ugavi wa umeme umevurugika, hakuna maji safi, huku kukiwa matatizo pia kwenye mtandao wa internet. Raia wa Goma wamesema wanahitaji msaada kwa kuwa mji wao umekuwa kama meli isiyo na nahodha. Hawa ni Isaac Mstaki na Louis Furaha. Hayo yanajiri wakati kiongozi wa kisiasa wa muungano wa waasi wa Kongo unaojumuisha kundi la M23 Corneille Nangaa ameapa hapo jana kuwa wapiganaji wake watauachia mji wa Goma na kusema wataendelea kusonga mbele zaidi ndani ya ardhi ya Kongo hadi mji mkuu Kinshasa. Hata hivyo, Bwana Nangaa alisema wako tayari kwa mazungumzo na serikali ya Kongo. Kwa upande wake, Rais Felix Tshisekedi wa Kongo alitoa wito wa kufanyika kwa uhamishaji mkubwa wa kijeshi ili kukubaliana na uasi huo, huku akitupilia mbali miito ya kufanya mazungumzo na waasi wa M23. Katika ujumbe wa video, waziri wa ulinzi wa Kongo Guy Kabombo Muadiamvita amesema hakuna mpango wowote unaowezekana wa mazungumzo na M23, akisema watasalia Kongo na kupambana hadi kifo. Juhudi za kidemokrasia kusaka suluhu. Juhudi za kikanda na kimataifa zinaendelea ili kutafuta suluhu mzozo huo. Rais Kagame wa Rwanda na Tshisekedi wa DRC walizungumza na Rais wa Angola Joao Lourenço ambaye aliteuliwa na Umoja wa Afrika kuwa mpatanishi katika mzozo huo, na wote wawili waliafiki kutoa ushirikiano wao. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot aliwasili nchini Rwanda jana na kukutana na Rais Paul Kagame baadaye baada ya kufanya mazungumzo na Tshisekedi mjini Kinshasa. Alipoulizwa kuhusu kinachoendelea huko Kongo, Rais wa Marekani Donald Trump alisema mzozo kati ya Kongo na Rwanda ni tatizo kubwa sana, lakini akakataa kutoa maoni yake zaidi. Mzozo huo unaweza kuikosesha Rwanda misaada ya mamilioni ya dola kutoka kwa washirika wake wa Magharibi baada ya kuonekana kukaidi miito ya kuondoa wanajeshi wake huko Kongo na kuacha kuwaunga mkono waasi wa M23. Serikali ya Uingereza imesema inatarajia kutathmini upya msaada wake kwa Rwanda kutokana na kuhusika kwake katika mzozo wa mashariki mwa DRC. Jumanne wiki hii Ujerumani ilisitisha mkutano uliopangwa kufanyika na maafisa wa Rwanda mwezi ujao na kusema inajadili na wafadhili wengine wa kimataifa kuhusu hatua zaidi zinazoweza kuchukuliwa. Asante mtazamaji, hii ni Goti TV Online kwa kuendelea kupata taarifa zinazohusu vita ya Kongo na mengine mengi kuhusu Tanzania, lakini pia na yale ambayo yanahusu ulimwengu kwenye upande wa burudani, siasa, michezo na nyanja tofauti tofauti. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video iko hakika zaidi kwa kuendelea kuwa nasi kila siku. Asante.